Kilichotokea leo muda wa saa 4, mimi nilikuwa nimeleta chai napikiaga nyumbani. Baadaye naendaga naangalia wateja na hudumia. Nilipoteremka huku chini kwa uza mitumba nikakuta machinga wamejikusanya. Defender imepaki, migambo na gari lao wamepaki. Sasa pale nikauliza kuna nini, wakaanza twendeni twendeni twendeni. Mimi nikaondoka nikaja kuendelea kuhudumia wengine. Muda kidogo nikasikia mawe. Watu wanakimbizana, watu wanakimbizana, kuna nini? Ni migambo na machinga. Sasa watu kinachofanya wanapigana ni njaa. Kama umeshiba huwezi ukapigana. Watu wana njaa, watoto wanalala njaa kakaangu. Eh? Hakuna mtu anaweza kuchukua jiwe ameshiba. Watu wana njaa. Eh? Wewe unaweza ukapigana umeshiba? Au mtoto anaenda kula kwa jirani, anaenda kudoya ameshiba, inawezekana? Ni njaa ndio inatusumbua, njaa. Naitwa Cha Usiku Ndege Mwita. Kwa Mkapa, kwa Kikwete, kwa Magufuli nafanya hii biashara. Biashara tulikuwa tu marais wengine walikuwa wanakuja wanafukuza hivyo hivyo miezi miwili, watu wanarudi barabarani. Riziki tunaendelea kupata. Lakini sasa hivi watu hawafanyi biashara makoroboi, maeneo yaliyopelekwa sio rafiki na biashara, watu hawauzi, watu wamefilisika, waume zetu wametukimbia. Ha? Yaani hapa kinachotakiwa mkuu wa wilaya wakae mezani na mkurugenzi wapange maeneo ya wafanyabiashara rasmi. Sasa mtu akija nawaambia pangeni, akija Gwajima pangeni, mkuu wa wilaya anakataa, mgambo anawakimbiza. Sasa tunaenda wapi na tunatoka wapi? Sisi tuna watoto wanasoma, haya watoto waeni mashuleni. Leo hii tunakamata watoto wasomi, watoto waeni mashuleni, hela hamna, hali ni ngumu. Eh? Jamani, watuone na sisi ni wazazi, na huyo mama naye mkuu wa wilaya ni mzazi, aangalie familia za watu. Kwa hiyo sisi tunaomba watenge makoroboi, dampo na nani na makoroboi, Sala, dampo, makoroboi, Kariakoo. Kama ni wa round about jamani, basi walindwe wasipange. Kama wanaona ile sehemu ni hatarishi kwa wafanyabiashara, eh? Waangalie.
Walitolewa Makoroboi mwaka mzima, tunaelekea na miezi kama 6 hivi. Alafu sasa pale wametutoa pale, hawajaweka hata mradi serikali wowote ule pale, pako wazi. Na changamoto zaidi, tumepelekwa kwenye masoko. Masoko tuliyopelekwa yale hakuna biashara. Unaweza ukakaa ndani ya wiki nzima ukapata mteja mmoja au wawili. Sasa je, una familia, watoto wanaenda shule, utapeleka watoto shule, utapata riziki kweli pale? Hamna. Kwa hiyo serikali ingeangalia mazingira kama yale pale, watu angalau kidogo watengee hata muda basi, hata kuanzia jioni waweke pale wapate riziki. Shida kubwa ni njaa. Kilichotokea pale, kile kilichotokea siku ya leo na sio kitu kizuri. Machinga sasa hivi ni watu wazuri sana, hawana vurugu yoyote, yani hawana vurugu yoyote. Toka ile siku kama 3 hivi waliambiwa wataletewa majibu kuhusu pale Makoroboi, kwamba tutaletewa majibu ili mjue kwamba mnakaa pale au hamtakaa. Hawajaletewa majibu, ndio maana walikuwepo tu. Vurugu kabisa, kama imejitokeza vurugu kubwa pale, labda tu watu wale wa mtaani mtaani wadogo wadogo hao. Machinga sasa hivi ni wastaarabu sana, hamna vurugu yoyote. Isipokuwa sasa labda wameshindwa kuvumilia. Hata kama vurugu ya machinga imetokea, lazima siwanukuu machinga kwamba amefanya vurugu. Hawajafanya vurugu yoyote. Isipokuwa kikubwa zaidi kikubwa zaidi pale labda tu wale watu wa mtaani ndio shida iliyopo.
Kwa majina naitwa Revocatus Dominic, ni machinga ambaye nafanyia biashara zangu hapa Makoroboi. Hii sio njia sahihi, ila ni njia ambayo tumeona kwamba tufanye hivyo angalau tuone kama tunaweza tukanusuru hali ya maisha yetu jinsi yalivyo, ili kilio chetu, maana tumeshatoa kilio sehemu nyingi, tumeshatoa kilio kwa Mama Samia, tumeshazungumza kwa mkuu wa mkoa, kwa RPC, kwa mnani, kwa yale manyanyaso yanayofanyika baina ya kwa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Hatuoni kwamba kuna mtu yoyote angalau kile tunachokiomba kwamba kuna mtu ambaye anaweza akatusikiliza. Zaidi yao hawatusikilizi, hawatufanyii chochote, zaidi yao ni kuja kutupiga na kutuondoa sehemu tunayofanyia biashara. Kwa leo kilichotokea ilikuwa muda wa saa 4 asubuhi baada ya machinga kuja kufanya shughuli zao katika eneo lao la Makoroboi. Baadaye ikatokea viongozi wa polisi na mgambo wakawepo pale kwa niaba ya kulinda usalama, lakini machinga wakiwa wanataka kwa niaba kupata mrejesho, kwa sababu tuliambiwa tuandike barua kupeleka kule kwa mkuu wa mkoa, baadaye watatuletea majibu.
Kilichofanyika ni kwamba imepita siku tatu bado majibu hayajafanyaje, hayajaja. Baada ya hapo sasa machinga wakataka kujua hatima kwamba barua tulizoambiwa tunaandika majibu yake ni yapi. Baada ya hapo hakuna majibu yaliyotoka hapo. Sasa kilichotokea pale baada ya hapo sasa ndo machinga wakaanza kutaharuki, kwa nini tunaandika barua zetu na majibu hayaji? Baada ya hapo sasa ndo vurugu ikaanza. Wakaanza mgambo sasa kuwarushia mawe machinga, na machinga wakaanza kurushiana mawe. Ndo hiyo iliyo taharuki iliyokuwepo ambayo imeendelea mpaka sasa hivi. Baada mpaka sasa hivi tulivyokuja kupata tamko kutoka kwa RPC kwamba tufungue maduka na machinga tufanye biashara kwenye maeneo yetu. Maeneo kiukweli, maeneo haya ya machinga ya Makoroboi ni ya wamachinga miaka yote tangu enzi za Abbas Kandoro akiwepo, akiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alitutengea maeneo ya wafanyabiashara ya kufanyia biashara. Moja alitenga eneo la Sahara, pili akatenga eneo la Darajani, tatu akatenga eneo la Dampo. Kwa hiyo yale maeneo yote tulikuwa tunafanyia biashara siku zote. Na maeneo hayo tunayosema kwamba turudi hapa tukafanye biashara ni maeneo halali ambayo sisi tuliambiwa tukae tufanyie biashara. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu kilichokuja kutokea kwamba tunaondolewa katika maeneo ambayo tulitengewaga tangia mwaka 2015 kwa niaba ya kufanyia biashara, tukapelekwa maeneo ambayo sio rasmi, ambayo maeneo hayo yako mbali sana, ambayo tayari mteja aweza akatoka hapa Makoroboi akaenda kule Mchafukuoga kuchukua bidhaa. Na ndio maana unaona kabisa machinga kule wameenda, biashara imekuwa ngumu, watu wamefilisika, watu wameachana na wake zao, wameharibiwa biashara zao kwa niaba ya kwenda sehemu ambayo sio rasmi. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama serikali turudie kwenye mchakato wetu ambao tuliokuwa nao tangia mwaka 2015 13 kwamba tutengewe maeneo rasmi ambayo yako katikati ya mjini kwa niaba kupata riziki, na sisi ni binadamu kama wao walivyo.